Elimu kwa wanafunzi wa taasisi ya mafunzo ya utafiti ya wanyamapori nchini WRTI iliyo mjini Naivasha kutoka kwa serikali kuu umepigwa upatu ama umepigiwa upatu kwa kurekodi idadi kubwa zaidi miongoni mwa wanafunzi waliofuzu leo tangu kuasisiwa kwake mwaka 1985. Taarifa kamili naye Willy Dennis Njiru.
Kwenye hafla ya 23 ya kufuzu kwa mahafala 499 wa chuo cha utafiti wa wanyamapori na elimu cha WRTI mjini Naivasha hii leo, ilikuwa ni kongole kwa serikali kuu kwa ufadhili wa elimu kwa wanafunzi uliopiga jeki masomo katika sekta ya utafiti, utalii na wanyamapori nchini.
The Ministry of Tourism and Wildlife has established a tourism revolving fund financed by the Tourism Fund and managed by HELB. The aim of this scheme is to support needy students undertaking courses in conservation and tourism disciplines.
Hii ikiwa idadi kubwa zaidi kurekodiwa tangia kuasisiwa kwake mwaka 1985, kwani wanafunzi walipata ufadhili sawia na ilivyo katika vyuo vikuu na haswa kutoka katika jamii zenye mahitaji maalum.
To date, funding amounting to over 15 million has been disbursed, easing the financial burden on students and enabling more young people to pursue careers in the wildlife sector.
Mahafala waliofuzu wakitakiwa kutumia fursa iliyotolewa kwao kufaa sekta ya utalii nchini na haswa utafiti wa wanyamapori ili kuimarisha pato la kitaifa.
The wildlife sector needs you. The conservation sector needs you. The tourism and hospitality sector needs you. Fisheries is a growing area. You certainly can do something to improve issues of fisheries.
Mkurugenzi mkuu wa chuo hicho Patrick Omondi akielezea ripoti ya utafiti kwa mbuga zote katika kaunti husika zimeshawasilishwa kwao, akisifia mchango wazo katika ufadhili wa wanyama.
We are currently at a stage of disseminating the results to all the 47 counties so that this data can be used in spatial planning for the county spatial planning and in developing ecosystem-based management plans.
Willy Dennis Njiru, TV47.